Ni asubuhi mwanana, mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Alex Malanga, makinika nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nur Shija, msanifu wa gazeti hili, yuko tayari kumpasha msomaji kuhusu kile ambacho amemwandalia kwa siku ya leo.
Wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo watarajie habari kuu ni kuhusiana na Lowassa ambaye yuko nchini Nairobi kwa ajili ya kumjulia hali mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye amelazwa huko. Amezungumza kwamba ni wakati mgumu. Wakati upi mgumu na kwa namna gani? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kujua undani wa alichokisema Lowassa katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Lakini vile vile tuna habari kubwa kutoka kule nchini Zimbabwe. Mke wa Rais Mugabe, Grace Mugabe, ameliamsha jambo. Ameliamsha jambo gani? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Vile vile kwa siku ya leo tuna habari nyingine, wakulima wamemcharaza viboko ofisa kilimo. Kwa sababu zipi wakafikia hatua hiyo? Pata gazeti lako la Mwananchi. Katika habari za michezo tuna silaha za Yanga. Silaha zipi na za namna gani? Pata uchambuzi huo kwenye gazeti la Mwananchi la toleo letu la leo.
Na kwa upande wa gazeti la Thecitizen, Deogratias Kamagi, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, yeye anamjuza msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile ambacho wamemwandalia kwa siku ya leo.
Gazeti la Thecitizen limesheheni habari kemkem. Habari kuu siku ya leo ni kuhusiana na kampuni ya madini ya Petra ambayo madini yake yalishikiliwa na serikali. Sasa siku ya jana kampuni hiyo imekanusha taarifa kwamba ilikuwa na dhamira ya kudanganya juu ya gharama. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Habari ya pili ni kuhusiana na uapisho wa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa siku ya jana pia Rais wa Jamhuri ya Muungano alimuapisha Profesa Ibrahim Juma kuwa Jaji Mkuu wa Mahakama za Tanzania. Sasa kupata undani wa habari hizi pamoja na habari nyingine nyingi ambazo zimesheheni katika gazeti la Thecitizen, jipatie nakala yako. Lakini kwa upande wa michezo, timu ya wanawake chini ya miaka 20 inajiandaa kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa wanawake ambayo itafanyika mwakani. Sasa katika hatua za awali siku ya Jumamosi itacheza na timu ya wenzao kutoka Nigeria.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti, ambapo Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti hili, anampasha msomaji kuhusu kile ambacho wamempikia kwa siku ya leo.
Naam, asante Malanga. Katika gazeti letu siku ya leo, siku ya Jumanne, gazeti letu la Mwanaspoti, stori kubwa kabisa ni kuhusu Yanga kuwaponza Jonas Mkude na Hussein Shabalala. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Stori nyingine inahusu hali ya hofu iliyoingia katika klabu ya Simba kuhusiana na nyota wao Emmanuel Okwi na Haruna Niyonzima. Wamefanya nini? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Mbali na hiyo, kuna habari inahusu namna ambavyo Yanga wametamba baada ya kupata ushindi mjini Njombe, kwamba anasema kama ajibu kaanza hivyo, vipi kina Tambwe na Obrechiro wakirudi uwanjani, hali itakuwaje? Msomaji apate gazeti ataipata kwa undani kabisa habari hiyo kutoka mjini Njombe. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusiana na Romelu Lukaku. Pamoja na kwamba ameingia kwa kishindo Old Trafford na kuifungia timu hiyo mabao, lakini bado anaonekana hajafanya chochote. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa stori hiyo. Stori nyingine inamhusu Eden Hazard ambaye amemwambia Morata kwamba afunge magoli kwa miguu. Kwa nini kamwambia? Msomaji apate gazeti letu atalipata kwa undani habari hiyo. Vile vile kuna uchambuzi wa kina kabisa wa habari za michezo, burudani pamoja na kola mbalimbali za waandishi wetu. Msomaji akipata gazeti letu kwa siku ya leo, bila shaka ataburudika vya kutosha.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kujipatia habari kwa undani zaidi. Asanteni na asubuhi njema.